Kwa majina anaitwa Margaret Natai, mimi ni afisa kilimo mkuu kutoka Wizara ya Kilimo Dodoma. Leo tuko hapa Chemba kwa ajili ya kutoa elimu kuhusiana na hii sheria mpya ya kudhibiti na kuzuia sumukuvu ambayo imeandaliwa kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo, lakini kupitia mradi wa TANIPAC, mradi wa kuzuia na sumukuvu hapa nchini. Mtakumbuka mradi huu umekuwa nchini hapa tangu mwaka 2019 ndio ulianza utekelezaji wake, na ulianzishwa makusudi baada ya tatizo la sumukuvu kuathiri baadhi ya wananchi katika maeneo mbalimbali hapa nchini, ikiwemo pamoja na halmashauri ya Chemba, ambapo baadhi ya watu walikufa na wengine walipata madhara na kulazwa hospitali. Kwa hiyo kwa kuona hilo, serikali ikaona kuna haja ya kuja na huu mradi wa kuzuia na kudhibiti sumukuvu ambao umekuwa ukiendelea mpaka sasa. Ni mradi wa miaka 5 ambao umekuwa na mipango mbalimbali. Mojawapo ilikuwa ni kutoa elimu kwa wananchi, lakini vile vile na kujenga miundombinu ya hifadhi, lakini pamoja na maabara kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ili tatizo la sumukuvu tunalitokomeza kabisa hapa nchini. Sasa baada ya wananchi kupata mafunzo ya kutosha kuhusiana na hili swala la kudhibiti sumukuvu, ilionekana pia kuna haja ya kuwa na sheria ndogo kwa ajili ya kusimamia utekelezaji wa masuala hayo. Kwa hiyo sheria hii iliandaliwa kwa utaratibu ambao umezingatiwa wa uandaji wa sheria ndogo, na sasa tuko kwenye hatua sasa ya mwisho, na ikaonekana kuna haja sasa ya watendaji wa kata ambao hawa ndio wasimamizi wakuu kwa wananchi waweze kuelewa hii sheria vizuri, wapate nafasi ya kuuliza maswali na kujielimisha kuhusu hii sheria kabla ya kwenda kufanya utekelezaji. Kwa hiyo leo tumefanikisha zoezi hili na tumeweza kushirikiana na watendaji wa kata zote za halmashauri hii ya Chemba na pia viongozi wa ngazi zote wamehusika. Kwa hiyo zoezi hili limefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Kinachosubiriwa sasa ni sheria hiyo iweze kukamilika na iweze kufika kwa wananchi.
Kwa majina naitwa Geoffrey Sanga, mratibu wa sumukuvu wilaya ya Chemba. Leo tulikuwa na kikao kazi na watendaji wa kata na viongozi wa halmashauri pia na DC na DAS. Lengo kuu lilikuwa ni kusambaza sheria ndogo za kudhibiti na kuzuia sumukuvu ambazo zinaratibiwa na mradi wa TANPAC, mradi wa kudhibiti na kuzuia sumukuvu Tanzania. Hii ilikuwa ni kuwapa taarifa watendaji mbalimbali wa kata zote 26 za wilaya ya Chemba ili waweze kuipeleka hii elimu kwa ngazi ya vijiji vyote 112 vya wilaya ya Chemba ili kila mwananchi ajue ni nini anatakiwa kufanya kwenye uzalishaji wa mazao. Kama tunavyojua, sumukuvu inaenezwa zaidi kwenye mazao ya karanga na mahindi, na kwenye mahindi ndio zao kuu la chakula. Hivyo basi, kwa kuzuia ueneaji wa sumukuvu kwenye mazao yetu haya, tunahakikisha kuisimamia hii sheria ambayo tumeitangaza leo kwa watendaji wetu, na kilichobaki sasa ni kuprintiwa kwenye gazeti la serikali ili ianze kutumika. Kwa hiyo ikija basi tutakuwa na zoezi la usambazaji kwa kijiji kwa kijiji, ngazi ya kata, na hivyo ianze kufanya kazi kwa nyanja zote kuanzia wanakijiji, wakulima, wasafirishaji, wafanyabiashara na wasindikaji.
Kwa jina naitwa Felista Boniface Kagembe, natoka ofisi ya Rais TAMISEMI. Leo tumefika katika halmashauri ya wilaya ya Chemba ikiwa ni mojawapo kati ya halmashauri 184. Tumefika hapa kwa lengo kubwa la kupitisha hizi sheria ndogo zinazohusiana na masuala mazima ya sumukuvu. Sumukuvu huu ni mradi ambao unaendeshwa katika halmashauri 18 katika Tanzania bara ikiwemo hii ya halmashauri ya wilaya ya Chemba. Tumefika hapa tukionana na maafisa wa kata, maafisa kata ambao wanatakiwa sasa wapeleke hizi sheria ndogo katika kata zao. Wakifika huko washushe katika watendaji wa vijiji pamoja na wananchi. Lengo hasa ikiwa ni kudhibiti sumukuvu. Ofisi ya Rais TAMISEMI ndiye msimamizi mkuu wa shughuli zote katika halmashauri zote 184. Hivyo wito wetu kama ofisi ya Rais TAMISEMI, tumefika hapa katika halmashauri ya Chemba kuasisitiza na kutoa wito kwa maafisa watendaji wa kata zote 26 katika wilaya hii ya Chemba watekeleze na wafuate hizi sheria ambazo sasa watakwenda kuzishusha chini Kwa wananchi wapate kuzipata na kuzitendea kazi. Asiwepo mwananchi ambaye atafanya uzembe baadaye aseme kwamba sikujua sheria ndogo kuhusiana na sumukuvu inaathiri vipi. Kwa hiyo basi, rai yetu sisi wote ni kutekeleza na kuzuia sumukuvu katika wilaya ya Chemba ili hii tatizo la sumukuvu libaki kuwa historia, na sisi kama wananchi tukapate kufata taratibu zote za kilimo bora na kanuni na sheria za kilimo bora ambazo zitazuia maambukizi ya sumukuvu katika halmashauri yetu.